Naam, karibu kwenye sehemu ya Ana kwa Ana. Leo ni siku ya wajane kote ulimwenguni. Siku hii inatambulika kimataifa na inatambuliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la UN, na siku hii ilitengwa kuadhimisha tarehe 23 kote ulimwenguni. Na swali tumekuuliza, je, wajane na wana wao na familia zao ni wajibu wa nani katika jamii? Kumbuka takwimu zinaeleza kwamba kuna wajane zaidi ya milioni 250 kote ulimwenguni, na wengi wanatatizo na hali ngumu kwa sababu ya ukosefu wa kipato, ukosefu wa ajira, kadhalika na uhalifu, vyote vinachangia, na pia yapo magonjwa kama vile ukimwi ambayo yanasababisha maafa na huenda watoto wakampoteza mzazi mmoja wa kiume kila wakati. Naam, ili kuweza kupata maelezo kamili ya kuhusiana na swala hili, umejiunga hapa studio Dismas Onjula ambaye ni kasisi, Reverend Onjula ni kasisi katika kanisa moja hapa jijini Nairobi. Wao wana mradi wa kutazama wajane katika kanisa lao. Kadhalika amejiunga nasi Wanjiku. Wanjiku yeye ni mjane, unamuona bado ni msichana mdogo, lakini yeye kwa bahati mbaya ni mjane, na amekuja hapa studio ili kuweza kutuelezea mtazamo wake, yeye maisha yake ni vipi anapoishi, anapambana na changamoto za aina gani kama mjane. Ndio wageni wetu katika siku ya leo kwenye Ana kwa Ana. Pengine tukianza na wewe Wanjiku moja kwa moja. Nimeshtuka sana kukuona kwamba wewe ni msichana mdogo sana na kwa bahati mbaya wewe ni mjane. Kwanza pole sana kwamba ni mjane, na nafahamu hali si rahisi kwa mwanamke kama wewe ambaye unavutia, unapendeza na uko peke yako. Maisha yako vipi?
Kwa majina naitwa Diana Wanjiku. Mimi ni mjane tangia mwaka wa 2013 mwezi wa 4. Na sitasema ya kwamba maisha ya ujane ni rahisi. Maisha ya ujane ni maisha magumu, lakini pia inalingana na jinsi unavyoyachukulia maisha. Kwa maana mimi kwangu niliuchukulia ujane kama kitu cha kunisaidia kupiga hatua mbele. Nilipopatwa na ujane, nikapitia mambo magumu sana, nikadhulumiwa, nikapata kuelezwa kwamba mimi ndio niliua mume, nikaambiwa mambo mengi ambayo yalikuwa yanaudhi, na nikajiuliza, je, ni wajane wangapi katika nchi hii huwa wanapitia mambo kama yale ambayo nimeyapitia? Ni wajane wangapi wamedhulumiwa kama jinsi nilivyodhulumiwa? Na ndiposa nikachukua hatua, nikawatafuta kina mama wajane, nikaanzisha muungano wa kina mama wajane ambao unaitwa Come Together Widows and Orphans Organization, ambao ninasaidia kuhudumia nao wajane katika eneo bunge ambalo ninakaa na pia katika maeneo bunge mengine. Na ushirika huu umeweza kukua, tukapatana na akina mama wengine pia wajane walioanzisha vikundi vya wajane. Tumekuja pamoja na siku hii ya leo tunazindua Sauti ya Wajane Kenya.
Na maisha yalibadilika vipi baada ya kumpoteza mume wako?
Maisha yalibadilika kwa sababu jamii inakutenga, jamii inasema haikujui, jamii inasema ya kwamba umezaa watoto wasichana na hao, mimi ni Mkikuyu lakini niliolewa Uluyani. Kwa hivyo nikaambiwa Waluya hawatambui watoto wasichana. Kwa hivyo mimi na watoto wangu wasichana hatujulikani.
Lakini si kuna wake wa Kiluya.
Kwa hivyo nikachukua nikasema ya kwamba huu ni mzigo wangu, ni watoto wangu na lazima niwalee. Kwa hivyo mimi nikaanza kufanya bidii katika maisha ili niweze kuwalea watoto wangu.
Kwa hivyo sasa huna uhusiano na watu wa upande wa marehemu mume wako?
Ninaweza sema waliobakisha uhusiano hata hawafiki robo.
Walikutenga tu kwa sababu ndugu yao alifariki dunia. Naam. Naam, Reverend Onjula, kama kiongozi wa kidini, mnapokutana na wanawake wajane katika jamii na unapata wametengwa na jamii kwa sababu moja au nyingine, mwaka wa kwanza watu watakukumbuka, watakusaidia, lakini baada ya hapo kila mtu anashika shughuli zake, anaona hata sisi tuna mizigo yetu.
Yes.
Kama kanisa mnaingia kusaidia kwa vipi sasa katika hali kama ile?
Nashukuru kwa majina naitwa Reverend Dismas Onjula. Diana Wanjiku is my daughter. We are in the same church. Ni jambo ambalo ningependa niseme kwa Wakenya ya kwamba wachungaji pamoja nami turudi kwenye maandiko. Maandiko hata kama tunawatenga, tunawatema, tunawachukia, tunakosea Mungu sana. Maana ni maandiko, kitabu cha Yakobo 1:27 ya kwamba dini nzuri Ni ile ambayo inashughulikia wajane na yatima. Na hiyo ilinisukuma sana nilipotoka Tana River nikaja Nairobi. Sasa hivi nimekuwa nikifanya jambo hilo mara mbili kwa mwaka. Hata Jumapili iliyopita, leo tunazindua mkutano mkubwa Kenya kwa ajili ya wajane. Si tuliifanya kanisani Jumapili, tukapeana kalamu, vitabu, vyakula na hata hela kwa wajane na yatima ambao wako kanisani. Maana ni maandiko. Kwa hivyo tusisahau wajane. Na tena kanisa limesahau jukumu lao. Anayeshughulikia mjane ama yatima, Mungu mwenyewe anamuita yule ambaye anamkopesha Mungu. Kwa hivyo ni haki ya wana Kenya, wachungaji kama nami na kila kanisa wanaotutazama, wasije wakapuuza wajane. Anayepuuza mjane anapuuza maagizo ya Mungu na anapuuza Mungu.
Sasa mnapojaribu kuhubiri Injili ya tuwakumbatie wajane, mnakutana na pingamizi za aina ipi ama watu wanawachukulia vipi?
In fact tunakumbana na mambo mengi sana. Wengine wanauliza mbona hawezi olewa, mbona afanye hivi na hivi. Tunapigwa vita sana. Maana inasemekana hata wengine wanasema si watafute kibarua wafanye. Kwa nini wanaleta shida zao kwa kanisa? Lakini tumesahau jukumu, ingawa maandiko inakubali ndiyo mjane akiwa chini ya miaka 60 yamfaa olewe. Lakini wakati huo Mungu hajampa mume wa pili baada ya mumewe kuaga, ni kanisa itakana imshughulikie mpaka wakati huo ifike.
Naam.
Na isipofika itakana kanisa wawe na toleo maalum, hata kama ni hazina kwa nchi yetu ya Kenya inayoshughulikia wajane.
Naam.
Ni jambo la busara.
Je, viongozi wa serikalini, pengine serikali ya kaunti, wanajaribu kulitafutia suluhu swala hili kupitia usaidizi na ushirikiano wa taasisi za kidini?
In fact, nashukuru kwa hilo swali. Ninaomba ndipo leo hii tunasindua hilo jambo ili julikane hata kwa viongozi, maana sio tu kanisa hasa. Leo nimekuja kwa kanisa na hata community. Hata unakuta viongozi wetu wa kisiasa bora wafanye other things, lakini hawashughulikii wajane. Na wajane hawa ili wabaki nasi, hawajatupwa, bado ni watoto wa Mungu. Itakana kila kiongozi asije akamwonyesha mjane mgongo. Ni hatia.
Naam. Wanjiku, nikija kwako, je, inakubidi ubadilike vipi ndio uweze kuendelea na maisha kama mjane? Una watoto ambao bado ni wadogo, naamini watoto, sidhani watoto wako ni wakubwa sana, bado una watoto wadogo na unapatana na changamoto, na unaweza kupatana na wanaume wengine ambao kidogo hawana nidhamu, wanadhani unapatikana tu kwa sababu ni mrembo na hauna mume, na mtu anaweza akakujia akajifanya anataka kuishi na wewe ili tu leo watoto wako pamoja. Ukijikuta katika hali ile, unafanyaje?
Hapo ndipo huwa tunaingilia somo, huwa tuna conference za wajane na huwa tuna somo ambalo tunaliangazia hata wakati mwingine linachukua zaidi ya siku mzima. Kwa Kiingereza tunaliita do's and don'ts of a widow. Kuna mambo ambayo mjane unapaswa kuyafanya na kuna mambo ambayo haupaswi kufanya. Jambo la kwanza, mimi mwenyewe nimejitwika gharama yangu. I have a price tag. Sio kila tu mwanaume ambaye anakutana na yeye njiani ati kwa sababu amenichekesha ati nitamkubali. Jambo la pili, na waheshimu watoto wangu, najiheshimu mimi mwenyewe, naogopa Mungu kwa sababu sio kwa sababu mimi ni mjane ninapaswa tu kujitumia vibaya. Na jambo lingine ambalo huwa ninawaambia wajane ni ya kwamba wewe kama mjane, jua ya kwamba uko mjane na kuna sababu Mungu alisababisha ukawa mjane katika huo umri wako. Sio kwa sababu wewe ni mdogo urandarande hapa na pale, tukupate Koinange leo, siku nyingine tukupate mahali pengine. Kwa hivyo ni changamoto kubwa sana. Kwanza, kila mwanaume huwa anafikiria kwamba aliachiwa wewe akutumie jinsi angependa. Kwa hivyo mimi ningewaambia wajane wenzangu, jitwike gharama yako. Kuwa mtu ambaye kupatikana kwako una bei ghali sana, hauwezi ukafikiwa tu na mtu hivi hivi. Na katika kuangalia watoto, walee watoto wako vizuri. Wacha wewe uwe ni mtu ambaye mzazi ambaye amebaki amesimamia mama na baba, kwa sababu mjane ana jukumu mbili. Lakini lea watoto wako vizuri. Lea kama mjane, lea watoto wako kama unataka kuacha picha yako kesho. Si eti uache picha mbaya. Kesho sitakuwepo labda. Lakini kuna mtu ambaye ataangalia watoto wangu na aseme kwa kweli hawa ni watoto wa fulani, wameiga tabia za mama yao.
Mama yao. Ukikutana na wanawake ambao wamefukuzwa kwenye familia zao, wakwe zao hawataki tena, shemegi zao na wifi zao hawataki tena, mnawaambiaje?
Jambo la kwanza huwa tunawatia moyo, maana jambo hili kimekita mizizi sana hapa Kenya. Unakuta mke utambulikana tu mradi mume wake bado yupo hai, mradi tu amemzika, wanamuona uhusiano pia umekatika huko hapo hapo, ambao si kweli.
Yupo hai.
Na tukikumbana na mambo tunakumbana nazo mara mingi, unakuta mke ametemwa, watakikani, hata wamemnyang'anya kila kitu, wanamwacha na watoto wake afanye apendavyo.
Naam.
Kama kanisa sisi huwa tunachukua jukumu kutafuta nyumba, kumuweka kwanza, na kutafuta kama kuna miradi ama biashara anaweza funguliwa ya kumstiri kidogo, afai tu kuachwa. Ambapo kama tungeifanya pamoja kanisa na nchi na government ya Kenya, wajane ambao wametemwa na mashemeji, wametemwa na wakwe zao na kila kitu, wakiletwa kwa jamii na wakiturudia, nasi tusiwateme, tuwaonyeshe upendo, tuwatafutie biashara na kwanza mahali pa kuishi.
Naam.
Ni jambo la maana sana, maana wengi kwa kweli wanateseka bado. Maana wengi wameamini mradi tu umezika mume wako, uhusiano wako na huo jamii umekatika, na sio kweli.
Naam. Imekwisha. Aha. Naam, Wanjiku, wewe umebahatika kupata kukumbatiwa na kanisa, wakakwambia karibu, tunaweza kuendelea kushirikiana, ukashiriki na sisi, umekutana na wanawake wenzako, wale ambao ni wajane na wale ambao si wajane. Kwa wanawake ambao kwa sababu moja ama nyingine hawawezi kujiunga katika makundi ya namna hii, je, wewe ungewapa ushauri gani? Waanzie wapi wakishajikuta katika hali ya ujane?
Sitasema ya kwamba kuna wajane ambao hawawezi kujiunga katika makundi. Thelma, tumetembea katika nchi ya Kenya. Tuna hata statistics za wajane. Hivi sasa kuna wajane milioni 2 ambao wameweza kujiunga chini ya Sauti ya Wajane Kenya kwa vikundi tofauti tofauti.
Naam.
Kwa hivyo nitamwambia huyo mjane ya kwamba bado hajachelewa. Tumetembea, tumeenda Kisumu, tumeenda wapi, kila mahali tunajaribu kutengeneza kongamano za wajane ili wajane waweze kuja pamoja, tukaweza kuungana ili tukazungumze, na ndiposa tukatafuta jina tukasema kwamba tutaongea sauti moja na tukajiita Muungano wa Sauti ya Wajane Kenya. Kwa hivyo ningemwambia huyo mama mjane ambaye hajajiunga na kikundi chochote atutafute, tutapeana jinsi atakavyowasiliana nasi, na mahali popote pale huwa wanatuita, huwa tunahakikisha tunaenda. Na hivi sasa tuna muungano pia wa kiongozi katika kila kaunti chini ya Sauti ya Wajane Kenya. Kwa hivyo akituambia yuko Busia, tutampatia representative wa Busia. Akituambia yuko Machakos, tutampatia mwenye anasimamia Machakos. Kwa hivyo hakuna sababu yoyote ya yule mama mjane tunapoadhimisha siku hii ya leo kusema ya kwamba mimi bado ningali hapa, nimefinyiliwa, ninadhulumiwa, na ili hali wajane wengine wamejitokeza, tumechukua mstari wa mbele. Iwapo tutapigwa, iwapo tutafanyiwa chochote kile, tumeamua kuchukua mstari wa mbele ili kusema ya kwamba dhuluma kwa wajane katika nchi ya Kenya inafaa kukoma. Nchi yetu ina wajane takriban milioni 8. Na hata hawa viongozi tukiwapatia hesabu yetu, si waangalie tu, tunaweza wasaidia hata kubadilisha uchaguzi katika nchi hii.
Kweli kabisa. Naam. Reverend Onjula, kwa kumalizia, unadhani sheria vipi iweze kutumika kumlinda mjane katika jamii?
Sheria ambayo itakana itumike na nchi ya Kenya kulinda mjane kwenye mtaa ama kwenye mji kama wetu Nairobi ama Kenya kama nchi, ni viongozi wetu warudi kwa sheria ya kibibilia ambayo Mungu mwenyewe hajatema mjane.
Naam.
Kwa nini mimi kiongozi nikamteme mjane? Na kifo ni kitu ambayo hakuna anayetamani kufa. Inakuja wakati wa Mungu ikifika. Kwa hivyo kama Mungu amepata mjane abaki bila mume, ni haki nchi watunge sheria maalum. Wakati wanaweka kwa mfano CDF ambao pia tumefuatilia haifanyi kazi ambayo hiyo pesa inatolewa ifanye. Ni ubaya gani wakiweka sheria maalum katika vipengele zile zingine tuko nazo kwenye katiba yetu, waingize mjane hapo, na tuwe na sheria ambayo imejulikana Kenya mzima. Wakati huu tunataka kukutana na wajane mahali fulani na tutatue shida zao, na ikiwezekana tushughulikie. Maana wengi wao kweli wana watoto, na tuna ushuhuda pamoja na mwanangu ambaye tunaongea naye leo kwa studio. Watoto wengi sana wajane Wamewacha masomo ya shule na pesa ya CDF zinafanya kazi ambazo kusudi lake Mungu haikuwa iwe hivyo. Tunaomba nchi ya Kenya watunge sheria ya kushughulikia wajane na yatima walioko nchini.
Asante sana. Ni Reverend Dismas Onjula ambaye amekuwa akituelezea na ametoa changamoto kwa serikali kuu kwamba wajane wanapaswa kuingizwa kwenye sheria kikamilifu ili na wao watambulike. Kadhalika amejiunga nasi hapa studio Wanjiku ambaye yeye ni mjane, anaishi katika hali hiyo, anaishi yeye, analea watoto wake peke yake, lakini anashirikiana na kanisa kwa sasa kuweza kupambana na ukiwa. Asante sana umeweza kujiunga nasi kwenye Ana kwa Ana. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kutakia siku njema yenye mafanikio. Kwa heri.